Mkuu wa idara ya mambo ya nje wa UKAWA Bwana Deogratias Munisi amesema asilimia 90 ya maandalizi hayo yamekamilika na tukio hilo litarushwa na vituo mbalimbali vya redio na television kuanzia saa 8 mchana.
Watanzania ambao wametoka pia nje ya nchi watakuja kesho. Kuna matawi yetu ya nje ambao wameshaanza kuingia. Kuna wengine kwa mfano tawi la Zambia wanaingia na ndege jioni hii. Kuna wananchi ambao wametoka mikoa ya jirani, Pwani, Morogoro, na kuna wengine pia wametoka mikoa ya mbali, kwa mfano watu wa Arusha wamekuja kwa ajili ya tukio la kesho la uzinduzi. Kama watu waliona tukio la kwenda kuchukua fomu ndio kubwa zaidi, basi kesho wasubiri tukio kubwa zaidi ambalo halijawahi kutokea hapa Dar es Salaam. Changamoto ambayo ilikuwa ile sintofahamu ambayo ilikuwepo kwamba tumenyimwa uwanja ama tuna, haipo. Kwa hiyo wito kwa wananchi wa Dar es Salaam, wito kwa wananchi wote wa Tanzania waje Jangwani, wa mikoa ya mbali na kwingineko duniani huko, watazame TV, watazame website.
Baada ya uzinduzi mkubwa wa kihistoria, mgombea urais ataanzia wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, mkutano mmoja wa asubuhi, kisha atakwenda Kilolo mkutano wa pili, kisha atakwenda Isimani Kalenga mkutano wa tatu, alafu atamalizia Iringa mjini mkutano wa mwisho ambao utakuwa mkutano mkubwa sana. Mgombea mwenza ataanzia Mtwara kama nilivyosema, ataanzia mkutano wa kwanza Newala, mkutano wa kwanza asubuhi, wa pili atakuwa ni Tandahimba, tatu atakuwa Mtwara vijijini na wa mwisho atafanyia Mtwara mjini.